Katika jiji linalong'aa la Dar es Salaam, kwenye mitaa yenye msongamano wa magari na kelele za biashara zisizoisha, aliishi msichana mmoja tajiri aitwaye Nuru Ramadhani. Nuru alikuwa binti wa mfanyabiashara mkubwa wa magari ya kifahari. Alikuwa na kila kitu: magari ya thamani, mavazi ya gharama na maisha yaliyopambwa kwa anasa. Lakini moyoni mwake alihisi upweke usiosemeka. Siku moja, baada ya kutoka kwenye kikao cha wanawake wajasiriamali kilichofanyika Mlimani City, Nuru aliamua kuendesha gari lake polepole kuelekea Coco Beach, kutafuta upepo wa bahari na utulivu. Njiani, akiwa amesimama kwenye taa za kuongozea magari, alimuona kijana mmoja akikaribia magari akiuza karanga zilizokaangwa vizuri, zilizopakiwa kwenye mifuko safi. Kijana huyo alikuwa na tabasamu la kupendeza, macho yenye matumaini na sauti iliyovutia alipopaza sauti kwa ujasiri. "Karanga moto. Karanga tamu kama asali. Mchukue moja dada." Bila kufikiria sana, Nuru akashusha kioo cha gari lake. "Niletee moja," alisema huku akitabasamu. Kijana huyo aliyefahamika kwa jina la Jabir alimletea mfuko wa karanga huku akimwangalia Nuru kwa heshima na aibu kidogo. Akampa na chenji kwa ustadi mkubwa, jambo lililomvutia Nuru zaidi. Hakujua ni kwa nini, lakini kulikuwa na kitu tofauti kuhusu Jabir, kitu halisi ambacho hakuwa akikiona kwa watu wa mizunguko yake ya kifahari. "Karanga zako ni nzuri sana," Nuru alimwambia kwa upole. "Asante dada. Kazi yangu ya kujipatia riziki," Jabir alijibu. Taa za magari zikabadilika kuwa kijani. Nuru akatabasamu na kuondoka, lakini alibaki akimfikiria Jabir muda mrefu baadaye. Hakujua kuwa huo ulikuwa mwanzo wa safari ndefu ya mapenzi ambayo ingetikisa maisha yake yote, safari ya kuvuka mipaka ya tabaka, pesa na matarajio ya jamii. Wiki iliyofuata, Nuru hakuweza kuondoa mawazo yake kwa Jabir. Alijikuta mara kwa mara akifikiria kuhusu tabasamu lake la kweli, ujasiri wake wa kuuza karanga chini ya jua kali, na namna macho yake yalivyong'aa kwa matumaini. Siku moja jioni, akiwa amechoshwa na mikutano na karamu zisizo na maana, aliamua kurejea Coco Beach, safari hii kwa makusudi kabisa. Alipofika, alitembea kwa miguu kando ya bahari, akivuta pumzi ya upepo wa chumvi, macho yake yakimtafuta kijana wa karanga. Na kweli, kwa mbali alimuona Jabir akiwa na sinia lake la karanga begani, akipita kwa watu waliokuwa wamejaa ufukweni. Aliposogea karibu, Jabir alishtuka kidogo kumwona msichana yule mrembo kutoka kwenye gari la kifahari sasa akiwa amevaa mavazi ya kawaida, jeans na fulana ya rangi ya samawati. "Dada Karanga, karibu tena." Jabir alimkaribisha kwa mzaha mdogo, macho yake yaking'aa kwa furaha ya dhati. Nuru akacheka kidogo. "Leo sijaja kwa karanga tu, Jabir. Nimekuja kukuona wewe." Maneno hayo yalimshangaza kijana huyo. Alitabasamu kwa aibu akishusha macho. "Mimi si mtu wa hadhi yako, dada," Jabir alisema polepole. "Unajua nini?" Nuru alijibu kwa sauti ya upole. "Mara nyingi watu wa hadhi yangu ndio hawana kile ninachokiona kwako, uhalisia." Walikaa chini kwenye mchanga karibu na mawimbi madogo yaliyokuwa yakigonga ufukwe. Nuru alimsimulia kidogo kuhusu maisha yake ya utajiri lakini yasiyo na furaha ya kweli. Jabir naye alimweleza namna alivyopambana tangu mdogo, akiuza karanga ili kulipa ada ya wadogo zake na kuwasaidia wazazi wake waliokuwa wakulima wa kawaida Mkuranga. Kati ya mazungumzo yao kulikuwa na kicheko, mshangao na hata kimya cha aina ya pekee, kile kimya ambacho hakihitaji maelezo. Kadri jua lilivyozama kwenye upeo wa bahari, ndivyo penzi lao la ajabu lilivyoanza kuchipua, penzi lililojaa hofu, matumaini na vita dhidi ya sheria za dunia yao mbili tofauti. Lakini hawakujua kuwa kizingiti kikubwa zaidi kilikuwa mbele yao, familia ya Nuru, hasa baba yake mkali, Bor Ramadhani, ambaye hakutaka hata kidogo kusikia mwanawe akihusiana na muuza karanga. Siku zilisonga haraka na kila jioni, Nuru alijitahidi kukutana na Jabir, mara nyingine akituma ujumbe mfupi kumwambia wakutane sehemu ya siri Coco Beach au pembeni ya maegesho ya magari.
Waliendelea kujifunza kuhusu maisha ya kila mmoja na mapenzi yao yalizidi kuota mizizi ya kweli, siyo ya mali wala umaarufu, bali ya mioyo safi. Lakini dunia ya Nuru haikuwa dunia ya kawaida. Alikuwa binti wa mtu maarufu na macho ya watu yalikuwa yakimfuatilia kila hatua. Siku moja, dereva wa familia yao Mzee Salum alimwona Nuru akipanda pikipiki ndogo nyuma ya Jabir, wakicheka na kucheka kama marafiki wa muda mrefu. Hakuamini macho yake. Hakupoteza muda. Alirudi haraka kwa baba wa Nuru, Bor Ramadhani, na kumweleza kila kitu. Usiku huo, familia ya Ramadhani ilikaa kikao kizito sebuleni. Nuru aliitwa mbele ya baba yake, mama yake na kaka zake wawili waliomaliza masomo ya nje ya nchi. Nuru, tumeelezwa habari za aibu sana leo, baba yake alianza kwa sauti nzito. Eti wewe, binti wa damu ya Ramadhani, unaonekana barabarani na muuza karanga. Nuru alijaribu kuzungumza lakini baba yake alipiga meza kwa nguvu. Hatutaki kusikia. Tumeandaa maisha bora kwa ajili yako. Tumekutafutia mchumba anayefaa, mtoto wa waziri mwenye kampuni kubwa ya ujenzi. Siwezi kuona jina la familia yetu likichafuka kwa tamaa zako. Nuru alidondosha machozi, moyo wake ukiumia kama kamanda aliyejeruhiwa vitani. Baba, mimi sipendi mali zao, sipendi vyeo. Jabir ananipenda mimi kwa hali yangu ya ndani, sio pesa. Hayo ndiyo maisha ninayotaka. Lakini maneno yake yalionekana kama kumimina mafuta kwenye moto. Bor Ramadhani aliamua kumfungia Nuru ndani ya nyumba yao kubwa Oysterbay, akimnyang'anya simu na kuamuru walinzi wasimruhusu kutoka bila ruhusa. Katika siku hizo za kufungiwa, Nuru alihisi kama mfungwa wa maisha ya kifahari. Aliandika barua ndefu kwa Jabir, akiituma kwa siri kupitia mfanyakazi mmoja wa ndani aliyemhurumia. Katika barua hiyo, alimweleza Jabir kuhusu mateso aliyokuwa akipitia na kumwomba asikate tamaa, akimwahidi kwamba mapenzi yao yalikuwa na thamani zaidi ya vizingiti walivyokuwa wanakutana navyo. Kwa upande wake, Jabir hakuacha kupambana. Aliamua kwamba hawezi kumpoteza Nuru. Alianza kutafuta njia ya kuwa mtu anayeheshimika zaidi, akihangaika kutafuta mitaji midogo ya kuanzisha biashara ya kuuza karanga kwa kiwango kikubwa zaidi, huku akijifunza masuala ya biashara na kujiendeleza kimaarifa. Lakini muda ulikuwa ukikimbia na shinikizo la familia ya Nuru lilizidi kuongezeka. Wiki zilikatika taratibu kama majani yanavyopeperushwa na upepo wa bahari. Nuru aliendelea kuwa mfungwa katika jumba la kifahari, huku Jabir akipambana na kila jua na mvua ya Dar es Salaam. Aliamua kuwa hatakubali kudharauliwa tena kama muuza karanga wa barabarani. Kwa msaada wa rafiki yake wa utotoni, Rashid, ambaye alikuwa na baiskeli ya mizigo, Jabir alianza kupeleka karanga ofisini, makazini, hata kwenye mikutano midogo midogo ya maofisini. Alijifunza kufunga karanga zake kwa vifungashio vizuri na safi, akiwapendeza wateja kwa huduma nzuri. Kidogo kidogo aliokoa pesa. Alikodisha kibanda kidogo Mwenge, akaipa jina Karanga za Jabir, na ndani ya muda mfupi, jina lake likawa linatajwa kwa heshima kama kijana mdogo anayepambana bila kukata tamaa. Lakini katika kila hatua aliyopiga, Jabir hakuwahi kumsahau Nuru. Kila siku alipochoka na kuanguka kitandani, alifikiria tabasamu lake, macho yake yenye huruma na ahadi yao ya kupambana kwa ajili ya mapenzi yao. Siku moja aliamua kwenda mbali zaidi. Alijisajili katika kozi fupi ya biashara na masoko katika chuo cha karibu, akihudhuria madarasa jioni baada ya kazi. Alitaka kujua sio kuuza tu, alitaka kujenga biashara inayoweza kumvusha kwenye dunia ya heshima, dunia ambayo angeweza kusimama mbele ya baba wa Nuru bila aibu. Wakati huo huo, ndani ya kifungo chake cha kifahari, Nuru naye alikuwa akipambana kimya kimya. Aliandika maombi ya kujiunga na chuo kikuu nje ya nchi, akilenga kupata nafasi ya kujifunza na kujitegemea mbali na himaya ya baba yake. Alitaka kuwa na sauti yake mwenyewe, sio tu binti wa mfanyabiashara maarufu. Lakini wakati mipango yao ikiendelea kimya kimya, hatima ilianza kuchemka kwa kasi. Baba wa Nuru alipanga kumposa kwa nguvu na mtoto wa waziri, na harusi ilitarajiwa kufanyika ndani ya miezi mitatu. Habari hiyo ilimfikia Nuru kama kisu kilichopenya moyo wake.
Mvua kubwa ilikuwa ikinyesha usiku huo wa Jumamosi, mithili ya anga lililolia kwa huzuni. Radi zilizipiga anga za Dar es Salaam kwa kishindo, na bahari ilitisha kwa mawimbi yaliyovuma kwa ghadhabu. Katika chumba chake kikubwa chenye mapazia mazito, Nuru alifunga mkoba mdogo wa mgongoni na ndani yake aliweka pesa alizokuwa ameziokoa kwa siri, simu ya dharura aliyoiweka akiba na picha ndogo ya Jabir aliyoiweka moyoni kama talasimu. Alisubiri hadi walinzi wa nje wameloa na kuchoka na mvua, kisha akafungua dirisha lake la nyuma taratibu. Kwa ujasiri aliokuwa hajawahi kuwa nao, alijishusha kwa kutumia shuka alizofunga pamoja, akishuka kutoka ghorofani kama katika sinema. Alipokanyaga ardhini, viatu vyake vililoweshwa mara moja, lakini moyo wake ulikuwa moto kwa matumaini. Nuru alipiga mbio gizani, akijificha nyuma ya ukuta mkubwa hadi alipofikia barabara ya pembeni. Hapo, pikipiki ndogo aliyokodi kwa siri ilimsubiri, ikiendeshwa na Rashid, rafiki wa Jabir. Bila kupoteza muda, Rashid alipuliza hewa ya moto ndani ya mikono yake na kusema, "Panda dada, tunakupeleka salama." Wakakimbia kama upepo, wakikata mitaa ya Kinondoni, Kariakoo hadi Temeke ambapo Jabir alikuwa akisubiri kwenye duka lake dogo la karanga lililogeuka kuwa ghala dogo la biashara. Alipomwona Nuru akishuka kutoka kwenye pikipiki kwa mara ya kwanza baada ya wiki nyingi, Jabir alikosa hata maneno. Alimkimbilia, akamkumbatia kwa nguvu zote katikati ya mvua na giza, kama vile dunia nzima haikuwepo. "Umenihitaji na mimi niko hapa," Jabir alimgonga taratibu kifuani. "Sasa hatutengani tena." Waliingia ndani ya ghala dogo, wakijilaza kwenye mkeka uliotandikwa chini, huku wakicheka na kulia kwa furaha. Walijua changamoto zilikuwa nyingi mbele yao, lakini walijua pia kuwa walikuwa na kitu ambacho wengi walikikosa, mapenzi ya kweli. Lakini kabla ya kupumua kwa amani, walihitaji mpango wa baadaye. Nuru alikuwa bado akitafutwa na familia yake. Jabir bado alikuwa maskini mbele ya dunia. Mpango wao ulikuwa mmoja, kukimbilia Mwanza, kuanza maisha mapya mbali na minyororo ya Dar es Salaam. Asubuhi ilipofika, mvua ilikuwa imesita, lakini ardhi ilikuwa bado inatoa mvuke wa unyevu wa usiku. Nuru na Jabir walifunga mizigo yao midogo. Walichobeba kilikuwa zaidi ya vitu, walibeba ndoto zao, matumaini yao na mapenzi yao. Kwa msaada wa Rashid, waliingia kwenye basi la kawaida lililokuwa likielekea Mwanza kupitia Dodoma na Singida. Walijificha viti vya nyuma, wakiwa na kofia na makoti mazito, wakiepuka macho ya watu wasiojulikana. Safari ilianza vizuri. Nuru aliweka kichwa chake kwenye bega la Jabir, akihisi kwa mara ya kwanza maisha ya uhuru, hata kama yalikuwa magumu. Jabir, akiwa na moyo wa shujaa, alijua ana jukumu la kulinda penzi lao hata iweje. Lakini bahati mbaya, hakukuwa na siri jijini Dar es Salaam, hasa familia ya Ramadhani ikiwa inatumia kila njia. Kwa kutumia marafiki serikalini, baba wa Nuru alitoa taarifa kwa vituo vya polisi mikoa yote wanayopita. Ilikuwa ni swala la muda kabla hawajakamatwa. Wakiwa wamefika eneo la Manyoni, basi walizuiwa na askari. "Tuna taarifa kuna binti ametoroka nyumbani," askari mmoja alisema kwa ukali. "Kila abiria aonyeshe kitambulisho chake." Nuru alitetemeka, lakini Jabir alimshika mkono kwa nguvu, akamnong'oneza. "Usiogope. Tupo pamoja." Kwa bahati, Rashid alikuwa tayari amepanga mpango wa mwisho. Alitumia pikipiki nyingine kuwafuata, akawachukua kabla askari hawajawafikia. Kwa mwendo wa kasi wa kichaa, walikimbilia kijiji kidogo cha pembezoni mwa Singida ambapo walipewa hifadhi na mama wa Rashid. Kwa wiki kadhaa walikaa kijijini wakiishi maisha rahisi ya kilimo na biashara ndogo ndogo. Jabir alifungua banda la kuuza karanga na mahindi ya kuchoma, huku Nuru akifundisha watoto wa kijiji kusoma na kuandika. Mioyo yao ilizidi kuwa imara na mapenzi yao yakazidi kuota mizizi kama miti ya miembe ya zamani. Baada ya miezi 6, familia ya Nuru ilikubali ukweli, binti yao alikuwa amechagua maisha yake. Baba wa Nuru, aliyekuwa mgumu kama mwamba, aliguswa baada ya kupewa barua ya mkono wa Nuru iliyojaa maneno ya upendo, heshima na msimamo. Aliumia, lakini alielewa, huwezi kulazimisha moyo kupenda asichopenda.
Mwishowe, baba alimtuma mjumbe kuwaambia, rudi nyumbani, si kwa mateso, bali kwa heshima. Jabir apokelewe kama mwana, si kama adui. Nuru na Jabir walirudi Dar es Salaam, si kama wakimbizi, bali kama washindi. Waliamua kuanzisha kampuni yao ya vyakula vya asili, Karanga za Mapenzi Ltd, ambayo baada ya miaka michache ilikuwa kuwa biashara kubwa nchini. Walifunga ndoa katika harusi ndogo ya kifamilia na marafiki wa kweli, huku Jabir akimvisha Nuru pete ya fedha, pete ambayo thamani yake haikuwa kwenye dhahabu, bali kwenye historia yao ya mapambano na ushindi. Na walipochukua kiapo cha ndoa mbele ya watu, walijua. Waliunganisha maisha yao sio kwa mali, si kwa hadhi, bali kwa upendo wa kweli, upendo wa karanga moto na ndoto baridi za usiku wa mvua.